Mambo ni aje mtazamaji wa Global TV exclusive ya Funga Mwaka Rap Battle kwa ajili ya The Live Show ambayo inawakutanisha wakali wawili. Siku ya leo nipo na mmoja wapo, aanze kujitambulisha kwa kutupa freestyle kwanza.
Yo, na mimi ndo King Sena Kiki, usinite King Kiki, kuivua crown kwenye kichwa hiki hawafikii. Nimejikita kakisiki and nobody can see me, myself and I. Bwana, Rhymes of Magic Attraction, aka ROMA, aka Roma, aka Mkatoliki, aka Viva, aka Ninja, aka Mwana Kondoo, aka Baba Ivan kutoka Tongwe Records, Roma.
Viva Roma viva, nimekuzoea na haujawahi kutuangusha wala kuwaangusha mashabiki wako pindi wapo kwenye stage. Raundi hii Darassa CMG yupo juu sana kwa ngoma yake. Je, umejiandaa vipi kumfunika au kuwaburudisha mashabiki wako pasipokuwa na kitu chochote ambacho kitaona kwamba Roma amedrop au Roma hayupo kwenye piki sasa hivi ukilinganisha na Darassa?
Yeah, kiukweli mi mara nyingi natokaga nyumbani kwenye show hata sijuagi. Yani shabiki anapokuwa surprise na mimi ndo ninavyokuwa hivyo hivyo. Naonaga tu naenda kila unachokideliver watu wanashangilia, watu wanaamka. Though unakuwa na script ambayo nimekuwa nimeandaa kwenye show. Kwa mara nyingi ndo I used to, nimezoea kuwa hivyo kwa muda mrefu toka naanza game yangu. Mimi toka show yangu ya kwanza mwaka 2007, show kubwa ilikuwa katika mtindo huo. Kwa hiyo najivunia, najiona niko blessed, hamna ujanja wote wala uchawi wote, ni kubarikiwa tu. Hilo la kwanza. Lakini swala la kujipanga ni lazima. Hakuna mtu ambaye mimi na preview show zangu kuliko shabiki. Mara kwa mara nikiwa nyumbani naangalia show yangu. Kwa kama najua na show fulani, previous zile shows nakuwa naziangalia sana mara kwa mara kwamba kwa nini hapa nilifanya hivi, kwa nini hapa watu walishangilia sana, kwa nini hapa watu hawakushangilia. Kwa hiyo nakuwa mimi najishabikia mwenyewe, naangalia sana show zangu ili kwa ajili ya kutengeneza, kucorrect zile ambavyo zimetokea mbaya katika show inayofuata. Na always najaribu kufanya show yangu iliyopita isifanane na show ambayo inakuja. Kwa kusema kujipanga, ya show yenyewe tu imekaa kujipanga. Dar Live sijafanya show muda mrefu, takriban miaka miwili nadhani, nikimaanisha na vibao vingi ambavyo sijawahi kuvipiga pale vile. Kwa hiyo sijawahi kukutana na watu wangu wa pale Dar Live. Hiyo ni credit tosha ambayo inaweza ikaenda ikanipa point 3 muhimu hatua za awali kabisa.
Rhymes of Magic Attraction, tunajua kwamba umefanya kolabo nyingi na wasanii wengi sana. Yupo msanii kama Josi Mtambo, Baghdadi, umefanya kolabo na Snura, bila kumsahau Kala Jeremiah pamoja na wengine. Ni nani ambaye atakusindikiza siku hiyo kwa watu ambao watakuwepo Da Live kwenye mkesha wa mwaka mpya, Chana ni Kuchane, rap battle ya funga mwaka hiyo?
Kitu ambacho najaribu kufanya ni kutengeneza show nzuri. Show nzuri ina vitu vingi sana. Ina surprise ndani yake. Roma amecollaborate na wasanii wengi. Ana Baghdadi, ana Stamina, ana Darassa, ana Kala Jeremiah. Ni mapema sana na pia haitanogesha show kama nikisema bwana wote watakuwepo au watakuja. Chochote kinaweza ikatokea kama ambazo show nyingine ambazo zimetokea. Kufanya kazi na Baghdadi ni miongoni mwa marapa ambao mimi nawakubali ni Baghdadi, kwa sababu kwanza ana ideas nyingi sana za nyimbo tofauti tofauti. Ni mdogo wangu, kwa hiyo najaribu kumsupport kwa namna moja ama nyingine kadri ya uwezo wangu. Lakini tuna project na Baghdadi ya ukiangalia ngoma ya Una Akili Wewe ilitoka Disemba 4 mwaka jana tarehe 4 mwezi wa 12. Ukiangalia ngoma ya K ambayo tumeachia juzi imetoka pia Disemba. Mara nyingi napenda kufanya nyimbo kulingana na season. December is a holiday. Kwa hiyo watu wengi wanaenda likizo baada ya kuchoshwa na kazi za muda mrefu, stress za mwaka mzima, wanaenda likizo. Kwa hiyo wenzetu wa Marekani pia wanafanya hivyo, wanaachia nyimbo kulingana na season. Sasa hivi ni tuko holiday, tunaachia nyimbo za design. So Roma na Baghdadi tuna project ya kufanya ngoma. Ukisikiza ngoma zetu zote mbili, ngoma fulani zinakufanya uwe fani, zinachekesha fulani, kwa sababu tunataka kurefresh akili yako. Umefanya kazi kwa muda mzima wa mwaka.
Haya sasa, mzee wa kusepa na kijiji, kwa mtazamo wako unafikiri kati ya Darassa CMG na Roma nani awe wa kwanza kupanda kwenye stage? Alafu tupe sababu.
Zamani mtu alikuwa anajivunia sana kumaliza show. Kiukweli wasanii walikuwa wanajivunia bwana fulani ndo amefunga show. Lakini period kama mambo yamebadilika hivi. Wasanii wengi sasa hivi wanataka waanze show. Wengi wanataka waanze show. Nimegundua hivyo katika shows nyingi sana. Msanii anakuja kufunga show anaimba saa 11, saa 10 alfajiri. Mashabiki wameshachoka, wameshaondoka. Shabiki ambaye amefika uwanjani saa 12 jioni au saa 1, unakuja kumwambia mikono juu saa 9.
Anywi soda pale unategemea nini? Kwa hiyo ni ngumu. Hiyo kama imebadilisha. Wasanii wengi sasa hivi naona wanakimbilia sana kuanza show. Lakini sisi at least ambao tuna miaka 5 6 kwenye mchezo tunaendaga tu bwana, wewe ndo utanipangia unatakaje. Nianze, nipige katikati, nipige mwanzo, nipige mwisho. Kwa hiyo Roma, I'm ready for anything, yani kwamba ukiniambia mwanzo fresh, ukiniambia mwisho sawa. Kwa nategemea mwenyewe kama ni mwanzo ni mwampamba.
Tunajua kwamba ni baba wa kijana Ivan mdogo mdogo ambaye alisababisha vitu fulani hivi kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi pia tuzungumzie mama Ivan ana mchango gani kwenye muziki wa Roma, lakini pia sijui kama amewahi kuzungumza chochote kuhusiana na show ambayo ipo mbele yako ya Funga Mwaka Rap Battle pamoja na CMG Darassa.
Picha inaanza. Ni rafiki yake wa karibu. Rafiki yake wa karibu sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe pia ameshazoea show zangu nyingi. Kwa hiyo na mimi nimezoea hivyo. Ni rahisi, mara nyingi naendaga kwenye show, sio hii tu, show nyingi, lakini anaweza akawa against, akawa upande mwingine, akawa yeye stamina tu, umeelewa, yeye hizo tu. Ananikataa mimi labda sababu amenizoea sana. Kwa hiyo nimezoea hivyo, tunabishanaga sana, lakini naambia hutaamini kitakachotokea. Kwa hiyo final hata mshabikie nani, mwisho siku tutarudi nyumbani wote. Hilo la kwanza. Support ya muziki ni mtu ambaye niko naye kwa kipindi kirefu. Bahati nzuri tulianza naye mahusiano kabla sijawa Roma. Kwa hiyo mpaka alipokuja kugundua kama mimi ndo Roma na anafanya matukio kama haya, amekuwa akinisupport. Au kila mtu ana mke, wengi majority tuna wake ama tuna wapenzi kwenye mahusiano. Wanasema niliwazo, kazi zinaweza zisiende vizuri kama nyumbani kwako hujapatengeneza vizuri, kama mahusiano yako yako vizuri. Nadhani hiyo ndo support kubwa. Pengine angekuwa anakunja sana na ni mke wa ndoa, kwa hiyo ni kitu kiko blessed. Angekuwa afungui moyo wake kukusupport ama kutamka hata neno zuri, mume wangu, safari njema, show njema. Pengine kuna vitu pia ungekuwa unavikosa. Na nyumbani kukiwa kumekorofisha, ni ngumu sana. Ni ngumu sana kufanya show. Naweza akaamua kukunja ndo usiku huo da live ukashangaa Roma mpaka saa 8 atokei. Kumbe nguo za show labda amepiga pasi akaunguza. Mpaka sasa hivi ndo ananiambia hivyo kwamba yaani unakaa nyumbani ukidondoka sebleni unashangaa amepiga pale, anapiga ngoma ya mwana. Afu ukiongea sana ndo nakwambia acha maneno, weka muziki. Kwa hiyo kuna muda ananikata, lakini naambia utaamini siku hiyo. Nitakufurahisha vizuri, utabadilisha kauli yako. Kwa hiyo kama hivyo. Wananiita Roma, sina nyodo za sele mbwembwe, na wapa homa za matumbo maninja kanyaga twende. Nishawapa mimba wauzieni maembe mabichi, leo wataicheza sindimba mzaaji ya ufichi. Nishawatengua enka wawezi cheza viduku, ukiona tunaondoa mikeka tumesadiki utukufu. Masihi natamani nimuone sasa, so shetani usinivute nitakupiga vitasa. Nikiingia booth mabisho wana hofu nitaimba nini? Unajua mgeni akija bushi jogondo yupo hatarini. Nikabe ungalimi nkupige roba kwa njeka, silaha yangu ni ulimi mkwakwani la kasa chika. Eti una rap, wewe una rap wewe. Una rap nini? Wanakubeba na ubebeki maninja mpigeni chini. Ameishi na hanisi ya kumleta tumpige msasa, ashakum si matusi atakuwa punga Mombasa. Dagaa hawezi kukua hata mfuge miaka 100. Sawa na niga anayejichua mtungu ataukimbilia. Acha nilifunike kombe una mwanaharamu anapita. Najali muda kang'ombe natembea huku naachia makimba. Bwana Rhymes of Magic Attraction Roma hapa. Oi.
Yani inanibidi kabisa nisimame kama ulivyoweza kumsikia mkali wa Rhymes of Magic Attraction Roma atakiwasha pale Da Live mkesha wa mwaka mpya, na mimi pia nitakuwepo pale nikihosti. So usikose burudani kali kutoka kwa wakali pamoja na wengine wengi ambao watakuwepo. Sina la ziada. Golden Lucky Kelvin Shayo is my original name. Endelea kuitazama na kuifuatilia Global TV, usitoke bila kusubscribe.